Zungumza sasa. Sasa nyie vijana wenzangu, mniambie, tusicheze mpira au tucheze mpira? Tutacheza, tutautengeneza. Tunao uwanja pale Mwanambaya unahitajika kuboreshwa, na tutafanya zaidi ya hapo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa maneno ya watu wanaotafuta kasoro. Hawatafuti maneno ya maendeleo, wao wanatafuta maneno ya kukosoa. Yote ni yetu, ya kutatua changamoto za wananchi tunatatua, ya kutengeneza maendeleo tunafanya, na watu wengine wanaotaka kuburudika wataburudika pia. Mashindano haya yametoa vijana zaidi ya 20 watakao kwenda kucheza katika timu mbalimbali. Na hao vijana mimi ni mmoja katika watu nitakaowafadhili katika mahitaji yao ya kwenda katika vile vilabu walivyosajiliwa navyo. Yuko mtu mwingine haendi zahanati, yuko mtu mwingine hana habari, burudani yake yeye acheze mpira. Wewe unataka asipate haki ya kucheza mpira, imekuwaje? Kwa hiyo bwana, mimi nataka niwahakikishieni tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Wanatafuta maneno ya kasoro kasoro, hawana la kufanya. Haturudi nyuma, tumeweka pamba masikioni, tunasonga mbele. Sasa tunaingia katika mpira. Zawadi ziko pale pale. Mshindi wa kwanza milioni 1 anakabidhiwa hapa hapa, hakuna kusema mshindi wa pili 800,000 anakabidhiwa hapa hapa, na yeye iko hapa hapa. Haya, mshindi wa tatu tumesema bei gani? 700,000, 600,000. Haya, na yeye anapata hapa hapa. Haya, nimesikia mmesema mnataka mchezaji bora atapata shilingi 50,000, si ndivyo hivyo? Atapata 50,000 na jezi nzuri iko hapa hapa. Lakini nimeambiwa yuko mfungaji bora atapata 50,000 na jezi pia vile vile hapa hapa ya ziada. Nimeambiwa iko timu yenye nidhamu sijui na yenyewe itapata zawadi yake laki ngapi mmesema? 200,000 hapa hapa. Zawadi gani nyingine iliyoko? Golikipa bora ana 50,000 yake na ana jezi vile vile hapa hapa. Na kuna kombe zuri sana na refa bora na hivyo hivyo anapata hapa hapa. Na tutatoa kikombe kizuri sana, tutatoa medali, tutatoa kila kitu. Nataka niwahakikishie utamaduni huu wa kucheza mpira hapa hautarudi.